NIlikuambia ikifika 2027 mungu hakuniita. Mi si rika yako. Sasa huyu ni nabii. Nabii huyu alikuwa ameleta habari njema, lakini watu wakamchimbia shimo. Wakenya, mimi nimehubiri kutoka gerezani. Kwa nini hata hamwezi kuwa na heshima tu mkasema, hey, hata kama ni wasimu hii, we minister wa barabara, we niko nawe sasa. I swear before God, nitawaonyesha huyu Mungu wangu. Mimi ni kisirani. Kama hamtamheshimu Mungu, mgoje nikiondoka. Sasa huyu mzee amekasirika. Kuhani akikasirika anaweza kufanya kila kitu, anaweza ua watu. Nimesema kwanza ni baba yako, ya pili ni sadaka yako, mtu wa tatu ule hatari sana ni kuhani wako. Akikasirika anaua watoto 42. Akikasirika anaitisha mvua na ni wakati wa mavuno. Sababu hiyo ndio kitu hawajui wanadamu ni nini kuhani huyu, kwa sababu kila kuhani akija mnalala na yeye, kila kuhani akija mnamtogoza na pesa, mnapigwa picha na yeye, mnawekwa kwa Facebook ndio muonekane mlikuwa na wakubwa. Kuhani ni nani? Kuhani hata hajui kutembea bila viatu ni nini, hajui. Anaambiwa toa suruali, tembea uchi, na anatembea la mashika la bashaka na ako uchi mbele za watu. Kuhani ni nani? Anaambiwa enda chukua malaya na uzaa naye mtoto. Kuhani yako Kawangware ako nini hapo? Because you talk so much about this man. Anaenda hapo kwa Inange, anasimama hapo kuja. Sijui kama aliojaoja ama alichukua ndio. Na akaenda na ni kuhani. Anaitwa Mungu, achanani na Mungu. Don't judge the men of God. Mungu anasema ati Musa is righteousness man. No, humble. Humble man in the world. Moses is a humble. Mtu ameua mtu Misri, mtu amevuja 10 commandment, mtu amechukua msichana hapo akalala naye. Salimia mtu mwambie wachana na mimi. Ya Mungu anakujua zaidi hao watu. Ati Yesu anamwambia Simon Petro, chunga kanisa langu. Mimi siwezi kuachia Petro. Amekana mara tatu. Haki ya Mungu mimi simjui. Usiangalie vile watu wanakuangalia. God knows you in a different angle. Mtu amekata mtu masikio, nitamwachiaje kanisa? Na akikatakata watu masikio. Huyo huyo ndio Yesu anamwambia wewe ni rock. Ndani yako nitajenga kanisa na milango ya kuzimu haitaweza kuishinda. Kumbuka mimi ni spiritual director, mimi ni spiritual controller. Mimi ni spiritual director na I can do things na hutajua kama ni mimi. Hiyo nikikasirika tu, hiyo peke yake kukasirika. Ni vile tu wa Kenya mnataka mtu mwenye madevu, wenye mlisoma naye, wenye mlitairiwa naye. My brother yuko hapa, Jeremiah 18:18. They don't joke. Ukileta tu kisirani, hawa huwa hawachezi. They can kill thousands of people. Na Mungu anasema he is my prophet. Basi wale mna accuse men of God, enda pole pole tu. Hata hii mko naye ni kidogo. Mkiendelea tu itakuwa history in the world. Lakini mkipunguza kiburi, neema ya Mungu inaweza ikaja. Lakini mkijipika kifua, huyu mzee, we minister wa barabara, huyu mzee ana miaka 71, kila saa analia kwa sababu yako. We utamaliza kweli? We utamaliza? Huyu mzee ana 71 years, kila saa akienda kukula chakula analia, anasikia maumivu, anasema sasa nitaondoka duniani, madhabahu nitawacha nini? Na ni wewe umeamka tu na karatasi yako ukaandika. Msisahau Psalms 15 number 1 to number 4. Number 4 inasema ni mtu atakayetimiza kiapo chake. Mimi sitaki kuongea hiyo mambo mengine, naongea mambo ya hii sababu inaniumiza kabisa hii.
Na wengine wenye mlikuja hapa, wale mko kwa power, you came here and kneel down here and I prayed for you. Then when you enter to the power, you say, this plot, I stole the plot. Your wife came to my house 4 times. All those preachers were not there. I was the top that time. Today wakati mmeingia kwa power, mimi ni mwizi wa hii. Na ulipiga magoti hapa, mkaomba hapa. It's over here. Karibu ni watu wanajua Mungu. Thank you very much for coming, the few of you. We don't need many people because si kelele tunapigia Mungu, ni mtu anajua. Kutabiri, kuna kuomba na kuna kutabiri na kuna kufanya kazi. Mi naweza pasua karatasi. Naweza pasua karatasi. Hivyo nimemaanisha nimepasua, nimefanya hivyo. Usisahau mahali tuko Kenya. Na usisahau ule mzee pastor wetu, ile maneno amekuwa akisema ya kisirani kwa sababu ya hii. Pastor wetu ni kisirani kabisa. Alisema ukitaja jina lake, Deuteronomy 2 number 24. Ukipata nafasi utabiri huu ni mwanzo mpya kwako, na ujiregeshe mamlaka na uchukue funguo na uanze kufunga. Unajiregeshea mamlaka. Mimi ni chief general commander. Mimi ni spiritual controller. Spiritual, look at me, angalia wahubiri wote wa Kenya, tuweke pamoja. Tuweke zote meza moja. Sasa angalia ministry ya kila mmoja. I know my ministry and I know myself. Mimi huwezi kuharibu my destiny. I swear. Chukua funguo. Sema kisirani na kufunga. Nyinyi maadui mmenizoea sana na wafunga, mchanganyikiwe, mkulane wenyewe. Chukua, sema nafunga umaskini katika jina la Yesu. Inua hapa juu, sema nafungua baraka. Sema baraka katika jina la Yesu. Njooni kwangu na msipotee njia, in Jesus name. Mpe Yesu makofi. Mimi naweza kaa hivi, naweza angalia picha hivi niende kwa hiyo picha. Si nijaribu na wewe, lakini hujanikosea. Niliambiwa na Mungu ni mpaka wani attack. Kuna wakati nilikuwa nataka kuua hawa watu wote kabisa, niwaue wote kwa kuniumiza. Na mimi ni Jeremia, nikaomba Mungu akaniambia wacha hiyo hiyo sijakupatia, lakini wakikuattack utapitia hiyo. You look, kutoka leo, unaona hii kamera iko wapi? Wakikuattack, wakikuattack kutoka leo, hiyo ndio njia ya kuwaendea. Unaona, wakikuattack spiritually, walipomwataki Daudi, mmoja akajinyonga, mwingine akanyongwa. Mambo ngapi? Mambo ni mangapi? Ya wale ni tatu. Sisi yetu ni ngapi? Moja, moja wajinyonge, mbili wanyongwe. Ya. Sasa mkiona mnapigana na bunduki, mnauana wenyewe, dereva zenyu wanaigiza magari kwa lori, eh? Eh? Yaani hakuna siku wanadamu mtawacha kutukana Mungu na mnagojewa jehanamu na mali zenyu zote hizo mko nazo, waongo, wauaji, killers. Tutaona hiyo. Nilikuambia ikifika 2027 Mungu hakuniita. Mi si rika yako. Namba 5 ni kuinua wanyonge na pia.